Kwamba sisi tumeleta toba za kweli, tumeamua kubadilika. Kisha tunamwambia ya tawabu tubu alaina wasamihna fima janaina, ewe mwenye kukubali toba, tupokelee toba zetu na utusamehe katika yale ambayo tuliyachuma huko nyuma, ambayo ya kukukera wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tunaashiria tumeingia kwenye mabadiliko ya kheri, jambo la kheri kabisa na jambo zuri. Lakini tunapoingia katika mfumo wa toba, utaona basi ndani yake utakuta kuna masharti matatu. Sharti ya kwanza kabisa, an yuqli anil maasiya, ni mtu kuamua kujing'oa katika lile ambalo walikuwa wakimkosea Allah. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili, an yandama ala fi'liha, ni mtu ajute kwa nini alikuwa anafanya makosa ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi cha miezi ya nyuma. Lakini sharti ya tatu, an ya'zama alla yauda ilaiha abada, aazimie kuanzia sasa sirudi tena kule nilikotokea. Akifanya hivi, akifanya mabadiliko ya design hiyo na akawa na misingi hii, basi huyu atakuwa amekamilisha pea na atafaidika na mabadiliko yake hayo. Kama atakuwa amesimama kwa mguu mmoja, itakuwa ni tatizo. Tatizo. Ndugu zangu watukufu, mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abu Amri, katika riwaya nyingine yasemekana Abu Amrata, jina lake Sufyan ibn Abdullah. Siku moja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume, yeye